Dori, habari yako?
Nzuri, sijui wewe.
Mi niko poa tu. We unaenda wapi?
Niende wapi basi? Nipo tu hapa matembezini, natembea kama mazoezi, kwa sababu siku hizi nimekuwa mvivu sana na hili tumbo acha kabisa.
Oh, umefanya vizuri sana mdoli, maana mazoezi itakufanya uwe imara. Basi mimi nipo kwa ajili ya kukupa kampani, lakini tusipite njia hii, inabidi turudi tulipotoka, tupite ile njia ya chini.
Ah, basi sawa, hamna shida, kwa sababu hata huku penyewe kulikuwa mna kitu cha maana nachoenda kufanya. Twende hata huku ni sawa, afu hii pia ndo karibu hata kurudi nyumbani.
Basi ondoke.
Yaani haka katoto unajua sikapendi. Yaani kashaniharibia mipango yangu tena. Sijui kana nitafute kitu gani jamani.
We Karobo, John, hebu nyanyukeni hapo.
Ah baba, tuache kwanza, tumechoka sana wenzio.
Mimi nataka kulala hapa hapa kwanza, miguu inaniuma sana.
Nyie mpo sawa kweli? Hebu mniambie kuna nini? Maana mnaonekana kuchoka sana. Kila kitu kipo sawa?
Ah baba, we acha tu, yaani leo nao tungekufa tu.
Kuna nini kwani? Mbona mnanitisha Karobo? John, hebu niambieni. Acheni kuniweka roho juu.
Baba, tumetembea kwa miguu kutoka shule hadi hapa, yaani tumechoka baba yangu.
Nini mnaongea? Hii inawezekanaje? Na kwa nini mtembee? Skuli basi imeharibika au?
Si huyu mwanao cha utundu alikuwa anacheza na marafiki zake mpaka basi likaondoka. Yaani baba, wenzako miguu yote hapa inawaka moto.
Okay, sawa. Na vipi kuhusu daladala au bajaji? Wewe kama mkubwa umeshindwa kumchukua mdogo wako mkachukua usafiri mkaja nyumbani mpaka mtembee kwa mguu? Tukizungumzia kuhusu nauli, kila siku mama yenu huwa anawapatia pesa ya kutosha. Sawa. Pesa aliyowapatia mama yenu iko wapi?
Si Karobo huyo alikuwa ananunua michokoleti na michama.
Kwani wewe hujala au usingekataa nilivyokupa?
Hebu chukueni mabegi yenu nendeni mkapumzike huko ndani. Na muoge kwanza. Ogeni afu mpumzike, sawa? Mama yenu anakuja sasa hivi. Enukeni.
Binti, we binti, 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 amka! Vipi, mbona uko hapa? Ili pori kubwa kama hivi, wewe uogopi? Kuna wanyama wakali humu, pori kubwa hili, umeliona? Mbona uko hapa na unalala usingizi kabisa, unakoloma?
Bibi, nina shida kubwa sana, naomba unisaidie. Hapa nilipo nimefukuzwa na kila mtu aliyekuwa anataka kunisaidia alikuwa anaishia njiani. Kiufupi, sina mbele sina nyuma, bibi yangu.
Sawa, ngoja nikusaidie. Hapa pabaya, wanyama wakali wamejaa hapa. Utaenda kunihadisia huko mbele, sawa? Hapa wanyama wakali, unaona pori hili? Wanyama wakali. Tunyanyuka tuondoke.
Kuna nini? Na ni kwa nini mmeniita hali ya kuwa mmenipokonya nguvu zangu?
Kiburi na jeuri ndio kitu ambacho kinakuponza Kimbulu. Umekuwa mkaidi sana kwenye kufuata taratibu kwa hizi nguvu zetu ambazo tumebarikiwa.
Usisahau ya kuwa hizi nguvu ni asili yangu, na sio kama wewe ambaye umepewa tu.
Kimya Kimbulu, kimya!
Sijawaitia hayo. Kisoda, kazi yako ni ile ile ya siku zote, lakini naomba uongeze juhudi sana, na kuanzia sasa ninavyoongea, unatakiwa uwe makini sana na yule dada yake wa kazi. Ana mipango mibaya sana juu ya Mdoli.
Sawa mkuu, nimekuelewa.
Kimbulu, uongozi mkubwa leo umekupatia msamaha na unaweza kutumia nguvu zako kama kawaida. Na kitu cha muhimu ni wewe kufuata yale maagizo yale ambayo unayopatiwa.
Siwezi kupangiwa kazi na watu wa kawaida kama nyinyi.
Haya binti yangu, nini kilichokukuta mpaka ukalala kwenye msitu mkubwa vile?
Bibi, naomba unisaidie sana. Mimi nimefukuzwa, nimetupwa kama takataka. Madevu alikuwa amenisaidia, nikamkwaza. Kwa hiyo amenileta mpaka huku porini, akanitupa huku. Sina bahati na maisha bibi yangu. Maisha yangu yamekuwa pangu pakavu kwa koti ya mchuzi.
Nilijua tu hiyo ni sauti ya mateso ambayo umeniletea mchawi.
Nilifanya sana mabaya bibi yangu. Niliwaumiza watu wengi sana huko nyuma. Nilimuumiza hata kaka yangu, wifi yangu. Nilitoa mimba ya wifi yangu ambaye alikuwa ananipenda kuliko maelezo. Kwa shinikizo la kutamani kaka yangu mimi amuoe mwanamke mwingine ambaye jina lake alikuwa anaitwa Kisuzio. Lakini sasa hivi dunia yote imenigeuka, sina pa kwenda. Hivi sasa kaka pamoja na mke wake Mdoli wameshanifukuza. Na pia niliachana na mume wangu Fasheni kwa kudanganywa na Rufa, na sasa nipo mwenyewe, wote hawapo kwenye maisha yangu. Na cha kushangaza zaidi, hata kaka yangu amenikataa kabisa, na hicho ndo kitu ambacho kinaniumiza moyoni mwangu.
Usisubutu unaambia sauti ya kujilaumu. Roho mbaya huwa haijutii siku zote. Roho mbaya hukua, na wewe sasa unakuwa.
Ni kweli bibi unachokiongea. Hata kama niliwakosea, wamenionyeshia dharau, wakanitupa, wakanicheka. Nataka nao pia warudishiwe dharau.
Binti, mimi nina uwezo wa kukupa nguvu ukarudishia mabaya walokufanyia mabaya, lakini si kwa wema.
Bibi, niko tayari kufanya chochote kile utakachoniambia, imradi mimi maisha yangu yanyooke.
Nitakupa nguvu zaidi ambazo ulikuwa nazo mwanzoni. Roho mbaya itakuzidi ambayo uliokuwa nayo zamani, lakini utanirudishia damu kwa damu.
Okay bibi, nipe hizo nguvu. Nataka wahisi maumivu kama niliyoyahisi mimi.
Hapo ndipo nafaa mwanangu. Mateso yamekufanya uwe kamili. Sitaki kuchelewa, ngoja nikupatie hizo nguvu.
This is my pencil, Joan.
No, it is mine. Ask Mommy.
Nyi, why are you fighting? Huh? Karobo, why are you fighting with your young sister? Can't you see Joan is still young? Huh?
Mom, this pencil is mine, but Joan want it.
No, Mommy, it is mine, but Karobo is against me.
Naomba msipigane, sawa? Nitamwambia baba kesho akienda kazini akirudi alete penso nyingi, kila mtu kwa ajili yake. Lakini hata hivyo inabidi mkapumzike kwa sababu ndo kwanza mmetoka shule, afu mnataka msome. Kwa hali hiyo kweli si mtaishia tu kupigana. Kwa hiyo naomba muingie ndani mkaoge kisha mpumzike. Mtasoma baadaye. Sawa wanangu?
Sawa.
Ehe, haya. Vipi mwenzangu? Ushamaliza kupika chakula cha jioni? Naona bado umevaa hiyo apron.
Bado dada, lakini nakaribia kumaliza. Nimekuja kushangaa tu kwenye TV kidogo.
Samila,
Abe dada.
mimi naenda ndani kupumzika. Naomba ikifika saa 12 kamili uje unigongee uniamshe ili nifanye mazoezi, sawa? Kwa sababu kakako anaonekana amechoka sana, sidhani kama atakurupuka huo muda.
Sawa dada, haina shida. Vipi? Umekuja kwa ajili yangu au kwa ajili ya Mdoli na Bakarobo?
Wapo au wametoka?
Wote wapo. Watoto wapo chumbani kwao na Mdoli na kaka wapo chumbani kwao.
Ehe, Samira, ina maana umeshindwa kabisa kuwagombanisha. Umesahau lengo na dhamira la wewe kuja kufanya kazi humu ndani. Hapa lengo ni kuwatofautisha imani zao, Hawataki kuaminiana kabisa. Japo usiwape nafasi. Ina maana unashindwa muda wote uliokaa humu ndani, unashindwa kufanya kazi kweli? Mpaka unalegalega hivi kweli Samira? Mbona kuwa mchovu hivi wakati nilikuwa nakuamini wewe?
Dada, unajua imekuwa ngumu sana. Nimejaribu zaidi ya mara tatu kumtega Bakarobo, tena mbele ya dada, lakini dada anaona mimi ndo mwenye makosa. Alafu kinachonishangaza zaidi ni ile dawa ambayo nilipatia niweke kwenye chips, lakini dada alikula, lakini hakutapika wala hakudhurika kwa chochote kile. Yaani kama nilivyokuambia kwenye simu, hajapata shida yoyote na yupo sawa kabisa. Kwa hiyo ili jambo nalifanya kisirisiri, naogopa sija kagundua, na kama unavyojua naogopa sana kupoteza hii kazi. Vipi akinifukuza, utaweza kunilipa? Na nitamwambia nini bibi huko kijijini?
Wewe wasiwasi wako ni nini kwani? Kama utafanikisha kumfarakanisha mdoli na mume wake, nitakupa zawadi nono. Kwani unafeli wapi? Nilikuwa nakuona mjanja mjanja ujue. Kumbe huna lolote. Hapa ni malengo kutofautisha imani zao. Vipi, una namba Bakarobo?
Ndiyo nayo.
Ah, umesema hapo ndani. Sisikia. Naomba unipe hiyo namba yake chapu. Usichelewe. Kama utashindwa kwa hili, naomba ujaribu kila namna ili ufanikishe malengo yetu. Na hapa ninavyokuambia, huko sasa hivi itakuwa kimenuka. Nishatuma bonge message ya ovyo. Kwa sasa hivi utasikia mfarakano. Na watakuja hapa sebeni wakiwa wamegombana tika tika. Ole wako subutu kusema kama nilifika. Sisikia, mimi naondoka, sawa?
Kweli binadamu nimeamini kweli hawana jema, eti kisa mali wamenifanyia husuda nikawa kilema na mke wangu baada maisha magumu akaamua kwenda, nateseka na mwanangu, ila ipo siku ihali itakuwa vyema. Unahangaika mwenyewe na muda mwingine na kunea huruma, natamani nikusaidie ila siwezi, nashindwa hata kunyanyuka. Tegemezi langu ni wewe, ila muda mwingine roho yangu inasita. Naona kwa kuwa ni mtoto wa kike, mzigo mzito, sidhani katafika. Mwanangu vumilia, Mungu atatupa tena. Kama kusoma utasoma tena. Mwanangu vumilia, Mungu atatupa tena. Umasikini utaisha mapema tu, usichoke mwanangu. Binti yangu, binti yangu, Tapambana baba mpaka nihakikishe umepona, na wala usiwaze kuhusu mama, nipo na wewe atabariki Mola. Na wala usiwe na shaka baba, niamini naweza fanya mazito, iwe kwenye shida na raha, utakuwa na mimi, haya yote mapito. Kinachoniumiza kichwa, sijui ni lini utapona. Kamwe siwezi kukuambia navyojihisi, roho itakuchoma. Kinachoniumiza kichwa, sijui ni lini utapona baba. Kamwe siwezi kukuambia navyojihisi, roho itakuchoma. Ila nakupenda baba, baba yangu,